Ukisikia mechi ya kimkakati basi ndiyo hii. Hii ni mechi ya kiufundi itakayotawaliwa na uwezo uliopitiliza. Katika mechi kama hizi usishangae anayeanza katika kikosi cha kwanza ni yule ambaye hukumtarajia, kwa sababu ni mechi ya kimajukumu zaidi. Yule mwenye tabia za kutimiza majukumu husika ndiye hupewa nafasi. Hii ni mechi ya jihadi, mechi kubwa huchezwa kikubwa. Na leo nakuletea First 11 ya kimkakati ambayo naamini ikianza dhidi ya Al Ahly pale kwa Mkapa, basi Tanzania tutafurahi. Hiki ndicho kikosi kinachoficha ubora wa Al Ahly kisha kutumia madhaifu yao kupata ushindi mnono. Uchambuzi huu umedhaminiwa na Lwasa Family. Hawa ni wauzaji wa nguo na viatu aina zote kwa wanawake na wanaume kwa jumla na rejareja. Kwa wewe uliopo mkoani na ni mfanyabiashara wa nguo na viatu, basi sehemu nzuri ya kufunga mzigo wako mzuri na kwa bei poa zaidi ni Lwasa Family. Wasiliana na Lwasa Family leo, wanaopatikana Gongo la Mboto, Mzambarauni, jijini Dar es Salaam. Lakini pia Lwasa Family wanauza spare za pikipiki aina zote kwa jumla na rejareja. Kuwapata ni simple tu, wapigie kwa namba hizi hapa. Kama unahitaji uhakika wa faida, basi fanya biashara na Lwasa Family kwenye nguo, kwenye viatu na spare za pikipiki. Hakika hutojutia. Na bila kupoteza muda, acha tuanze. Je, ni nani mchezaji hatari zaidi wa Al Ahly kiasi kwamba ukimdhibiti utakuwa umedhibiti Al Ahly? Ni Hussein El Shehat. Kupitia huyu, Simba inaweza kuunda game plan nzuri yenye kuwapa ushindi. Kumbuka game plan huanza na mbinu za kiulinzi kabla ya kiushambuliaji. Katika mkao huu kwenye uhusiano na beki wa kushoto Al Malul, El Shehat hupenda kuingia ndani. Kwa uhatari alionao, anatakiwa kuingia na mtu. Shomari Kapombe akiingia naye, maana yake ataacha nafasi kubwa nyuma yake. Al Malul akipanda itakuwa rahisi kwake kutengeneza nafasi za wazi. Nikukumbushe tu kuwa huyu Al Malul ni beki anayependa sana kupanda, kupiga cross na hata vipas. Katika mechi 12 klabu bingwa Afrika msimu uliopita alitoa asisti 6 za mabao. Maana yake Simba haipaswi kumwachia eneo kubwa la utawala. Kapombe akiingia ndani na El Shehat, ni nani wa kumzuia Al Malul? Simba wanatakiwa kuanza na winga upande wa kulia ambaye ni mzuri wa kupanda na kushuka kujilinda. Winga huyo lazima ajue kucheza kimahusiano na beki wake wa kulia. Simba haina winga mwingine zaidi ya Kibu Dennis Prosper. Huyu jamaa ana work rate nzuri sana. Ni moja kati ya wachezaji wanaojua ni wakati gani anatakiwa kushuka kusaidia ulinzi na ni wakati gani anatakiwa kupanda kushambulia. Kibu Dennis ni mchezaji anayemudu kudhibiti game concentration kwa dakika zote 90 na huyu atafaa zaidi akicheza hapa. Kapombe akiingia ndani na El Shehat, Kibu Dennis anatakiwa kushuka chini kama beki wa kulia kumzuia Al Malul. Ili kukata kabisa makali ya El Shehat, hapa lazima kuwe na kiungo wa ulinzi atakayekuwa mkali kuzuia mikimbio ya ndani ya Shehat, lakini pia lazima Simba ianze na mpango kazi wa kulibana eneo la kati. Hii itaongeza faida ya kinamba katika eneo hili. Je, ni kiungo gani mtukutu wa kuanza hapa? Sharti awe vizuri kufanya mikimbio ulalo kulia na kushoto kiulinzi, lakini pia awe mnusa harufu za hatari, awe na jicho la kuona mbele na uwezo wa kufanya maamuzi haraka na kwa usahihi. Sadio Kanouté anakaa hapa kama holding midfielder upande wa kulia. El Shahat ana tabia ya kuingia ndani zaidi kwa sababu ya asili ya ukiungo aliyokuwa nayo. Usishangae akiingia ndani zaidi hadi kuvuka nusu ya uwanja kuelekea kulia. Hapa itabidi kiungo wa ulinzi kuingia naye ndani zaidi, lakini muda huo huo kiungo wa kati anatakiwa kushuka kufanya recovery. Je, ni nani anastahili kuanza kama kiungo wa kati mwenye uwezo mzuri wa kushuka haraka? Hii nafasi ni kama ya box to box midfielder. Mzamiru Yasin Selembe anaweza kutumika hapa. Shida yake ni moja kubwa. Mzamiru ni kiungo asiyependa kufanya recovery, na hii ndiyo sababu ya muda mwingi Simba ikiwa inashambuliwa, hasa mpinzani akiwa na mpira pembeni mwa uwanja, eneo lao la dimba la chini huwa halina mtu. Mzamiru sio mzuri kwenye kufanya recovery, anapenda Sana kuunga ulinzi, yaani kiungo akiwa anakaba mchezaji kuelekea kushoto, yeye akishuka chini huwa hachukui dimba la chini, kwa maana kuchukua nafasi ya hold midfielder. Badala yake naye humfuata mpinzani kumkaba. Mwisho wa siku hujikuta viungo wawili wa ulinzi wanamkaba mtu mmoja na kuliacha eneo lao la kimajukumu wazi. Timu inayocheza kwa kubalance hucheza kwa kufanya recoveries nyingi. Hili linarekebishika. Mzamiru anaweza kubadilishwa na kucheza kimaelekezo zaidi na hata kufiti hapa. Acha nikuibie siri hii muhimu. Al Ahly hupenda sana kumiliki mpira, lakini pia hupenda sana kulitawala eneo hili. Maana yake huhakikisha viungo wao wa kati, kwa maana Aliou Dieng na Ahmed Nabil Koka wanaungana kwa ukaribu na Hussein El Shahat, huku Percy Tau naye akiwa karibu yao. Kwa uchezaji huu, ili Simba kuwa salama wakati Al Ahly ina mpira, ni lazima timu icheze ikiwa iko compacted ili kutowapa nafasi kubwa Al Ahly ya kupasiana, lakini pia muda mwingi wa kufanya maamuzi. Kufanya hivi kunawapa nafasi kubwa Simba kuupora mpira wakiwa low zone na mid zone, na hata kuwa rahisi kwao kushambulia kwa kushtukiza. Kwa aina yao ya uchezaji, Al Ahly huacha pengo kubwa kati ya golikipa wao na safu ya ulinzi. Maana yake Simba wakiupora mpira wakiwa katika eneo hili, swali kubwa na muhimu huwa ni nani wa kufika hapa? Jean Othos Baleke anaweza kufika hapa. Je, ni nani wa pili? Saido Ntibazonkiza naye anaweza kufika hapa. Lazima uzingatie spidi, lakini pia uwezo wa kutambua mazingira mazuri ya kushambulia. Hapa wachezaji hawa lazima wawe na game intelligence kubwa, wajue mission ya mechi na game plan nzima. Kosa lolote kwa wao kuchelewa kunaweza kuleta hasara kubwa kwa Simba. Kwenye mechi hii Simba inahitaji udhibiti wa mchezo, kwa maana sio lazima wakatawale mpira. Mpira wanaweza wakawaachia Al Ahly, lakini kitu pekee wanachotakiwa kuwazuia ni kutengeneza hatari, na hii haiwezi kuja tu kwa kuongea, bali huja kwa mpango kazi thabiti wa kuhakikisha hakutakuwa na mapengo makubwa kutoka safu moja hadi nyingine, kutoka mchezaji mmoja hadi mwingine. Hadi kufikia hapa tayari kwenye kikosi tuna wachezaji sita. Saido Ntibazonkiza kama namba 10 nyuma ya Jean Baleke, Kibu Denis kama winga juu ya Shomari Kapombe. Katika dimba la chini kuna Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Kwa game plan hii, maana yake Simba itawanyima nafasi Al Ahly kuingia kwenye box lao. Njia pekee itakayobaki kwao ni kulazimisha kupiga mashuti nje ya boksi. Wapigaji wanao hili huwezi kuwazuia, lakini Simba inaweza jilinda vyema kwa kuwa na golikipa aliye bora kwenye mipira inayopigiwa mbali. Golini kwa Simba kuna Ayub Lakled, kuna Ali Salim, lakini pia kuna Aishi Manula aliyeanza kurejea kikosini. Lakled hadi sasa ameruhusu goli 3, kati ya hizo 2 amefungwa na mpigaji akiwa nje ya boksi, meaning tayari hana sifa za kuanza hapa. Aishi Manula sina uhakika na fitness yake, lakini pia sina uhakika na uwezo wake wa kudive kwa sababu Percy Tau aina ya mashuti yake ni zile Kevin ambazo hazina tofauti kubwa na zile za Prince Mpumelelo Dube wa Azam FC. Maana yake naye bado hana nafasi ya kuanza. Bwana mdogo Ali Salim hana budi ya kuanza hapa, inabidi apambane hivyo hivyo. Kikubwa awe mkali kuongea na safu yake ya ulinzi, hasa mabeki wa kati ambao kwa mechi za hivi karibuni wameonekana kukosa kiongozi. Che Maron anayecheza kushoto mara nyingi huwa akiharibu umbo la kiulinzi bila sababu za msingi. Hakuna anayemtuma mwingine. Hii ni kazi ya Ali Salim kuwa mkali golini na mweka yeye. Katika eneo la beki wa kati hakuna option kubwa kwa Simba, ni Che Maron na Kennedy Juma, na kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala. Acha niongezee kitu kimoja hapa. Simba yenye uwezo wa kufika mbali kimataifa ni ile yenye wigo mpana wa uchaguzi wa kikosi takriban katika kila eneo la kiuchezaji. Simba hii dhidi ya Al Ahly haina upana wowote. Ukiona kuna eneo hakuna chaguo bora la pili, maana yake kuna changamoto. Squad rotation kwa Roberto ili kuwapa muda wachezaji wengine inakwama kabisa. Huenda ni presha kubwa ya matokeo iliyopo, lakini bado benchi la ufundi linatakiwa kulifanya hili kuwa jambo muhimu zaidi kama kweli Simba ina ndoto ya kufika mbali kimataifa. Hadi kufikia hapa bado mchezaji mmoja ambaye nitamweka kushoto. Huyu ni Clatous Chota Chama. Akikaa kushoto, naamini mikimbio yake ya kuingia katikati na kutoka itamsaidia Saido kuona mapengo na yeye kuyakimbilia na kushambulia haraka. Hii mechi inahitaji nidhamu kubwa sana. Timu nzima lazima icheze kitimu. Inahitaji kujitoa kusiko kwa kawaida. Kupata matokeo mbele ya Al Ahly ni kazi ngumu ambayo haiamuliwi na historia wala rekodi. Kila la heri Simba mnyama. Ushindi wako ni ushindi wetu na ushindi wetu ni ushindi wa Tanzania. Kikosi changu ni hiki, niambie kikosi chako ni kipi? Yupi aingie na yupi atoke? Hakikisha unatusapoti katika ununuzi wa vifaa leo, ili madini kama haya yaweze kukufikia kila siku na katika ubora mkubwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.